Makubaliano ya utoaji wa mikopo kwa wakulima wa karafuu Zanzibar baina ya Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC pamoja na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEEA. Kwa kweli hii ni hatua muhimu kwetu kama Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC, kwa sababu sasa tumepata partner au mshirika ambaye tunaweza kwenda kulisimamia hili swala la mikopo kwa wakulima kwa ufanisi na kwa utaalamu. Kama tunavyojua, zamani ZSTC ilikuwa ikitoa hii mikopo kwa wakulima, lakini kulikuwa kuna mapungufu mengi ambayo yalijitokeza, na mpaka tukaamua kwamba tutafute partner kushirikiana naye ambaye wao wana wataalamu watatushauri na tutakwenda kulifanya kazi hili shughuli hii kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa jitihada za serikali yetu kuona kwamba uwezeshaji kupitia ZEEA unamfikia kila mwananchi. Kama tunavyoelewa, ZEEA wameshatoa mikopo mingi tangu programu zao za mbalimbali zianze, lakini ilikuwa hatujawafikia wakulima wa karafuu pamoja na wakulima wengine. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa ambayo sasa tunaenda kuwafikia wakulima wa karafuu. Kwa wakulima wa karafuu watafaidika na mikopo kupitia ZEEA kwa mashirikiano na ZSTC. Lakini vile vile ombi langu naomba nitumie fursa hii kwa wakulima wajue kwamba hii ni mikopo na inatakiwa irudishwe. Kwa hiyo kutakuwa kuna vigezo vingi vya kuangalia mpaka mtu kupata mkopo. Nachoweza kuhakikishia tu kwamba hakuna upendeleo ambao utatokea, hakuna mtu ambaye ataangaliwa yeye ni nani ili apate, lakini wote wataangaliwa sawa na itafanyika evaluation, zitafanyika assessment kuona nani ambaye anahitaji kupata na kwa kiasi gani. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii vile vile kumshukuru mkurugenzi pamoja na timu yake kwa mashirikiano makubwa ambayo waliotupatia kipindi chote hichi ambacho tunaandaa programu hii mpaka leo tumefika wakati ambapo tuna saini makubaliano hayo kwenda kwenye utekelezaji. Lakini zaidi tuendelee kushukuru serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amejitoa kuona kwamba kila kundi la wananchi wa nchi hii linafikiwa katika uwezeshaji. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani kiongozi wetu anajali wananchi wake na hakuna ambaye atapitwa. Kuna wajasiriamali wa masoko huko, kuna wajasiriamali wanaouza biashara ndogo ndogo, na leo tunaenda kuwafikia wakulima wa karafuu. Kwa hiyo nawashukuru sana, na sisi kama watendaji wakuu na mwenzangu tumesema kwamba tutatoa commitment zetu kuhakikisha hili linafanikiwa, na naomba na nyinyi watendaji kwenye utekelezaji huko muwe na mashirikiano, na kama kutatokea kitu, kutatokea changamoto kukwama, basi mtujulishe ili tuone kwamba tunatatua, kwa sababu huu ni mchakato, nafikiri changamoto zitatokezea, lakini tukikaa pamoja, tukizitatua pamoja, basi na hakika tutafikia lengo ambalo tumelikusudia.
Mkataba huu ambao utakwenda kuwa ni chachu ya kuwawezesha wajasiriamali wakulima wa karafuu. Kipekee nimshukuru mwenzangu, ndugu yangu Sude, mkurugenzi mwendeshaji, kwa kuweza kuja na mpango huu ambao mpango huu umeweza kufanyika katika muda mchache kabisa. Lakini pia nimkumbushe tu mkurugenzi na watendaji wote wa taasisi zote mbili ni kwamba haya pia ni maelekezo ya Baraza la Mapinduzi kuhakikisha tunaenda kuwasaidia au kuwawezesha wakulima. Kwa hiyo hii ni step kubwa ya kwanza kwamba tunakwenda kufanya utekelezaji wa maelekezo yale, lakini pia tutaweza kuwawezesha wananchi katika nyanja tofauti, sio tu katika kuwapa mikopo, lakini tumejipanga kama Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwenda kutoa elimu ya kifedha ambayo elimu ile itaweza kuwasaidia kuhakikisha fedha zile wanazitumia ipasavyo katika area inayohitajika, lakini vile vile kuhakikisha wanarejesha fedha zile.